Naam, ndugu zangu Tanzania, amani ya Mungu iwe juu yenu. Leo ndugu zangu, napenda kuwatahadharisheni na kitu kinaitwa fitina. Fitina katika lugha yetu ya Kiswahili maana yake ni uchonganishi. Uchonganishi si huu mdogo wa kifamilia na kijamii, hapana. Ni biashara leo kubwa na inaingiza mabilioni ya pesa kwa watu ambao wanajua kufanya uchonganishi. Na umekuwa divided, uchonganishi umegawanyika katika nyanja mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Takupeni mifano michache. Moja ya mfano mzuri ni uchonganishi wa kiafya. Leo wasomi tunaowategemea madoktori wamenunuliwa, badala ya kutafuta ufumbuzi wa kutatua maradhi ya watu, wao ndio wanatengeneza maradhi, na wale waliowatuma wametengeneza viwanda na wanatengeneza madawa, wanauza madawa. Mfano wake mmeona wenyewe, kuna korona, magonjwa yaliyotengenezwa kama biashara za watu, kuna maebola na maukimwi. Hiyo ni fitna. Watu wanachonganishwa na afya zao, watu wanapambana na afya zao, wananufaika watu wengine. Lakini kuna fitna ya kiakili, knowledge. Anasema George Bernard Shaw, anasema be aware with false knowledge, it's more dangerous than ignorant. Kuweni makini na elimu za uongo. Elimu za uongo ni kitu hatari sana, bora mtu uwe mjinga. Mnauona ulimwengu wa leo, elimu pia imetumika kuharibu akili za watu. Leo unayakuta yale yaliyokuwa na manufaa na wanadamu kwa elimu ya leo yanaonekana mabaya, na yale yenye madhara na mwanadamu na mazingira yake ndio yanaonekana mazuri kupitia elimu. Usishangae ukaliona jambo la ajabu kabisa ambalo linakataa kimazingira na kimaumbile, lakini msomi analitetea. Fitna ya kielimu. Watu wengi leo mazingira yanakuwa magumu ya kimaisha, kwa sababu mazingira na mwili ulipo yanalazimishwa yaishi kinyume na mazingira ya mwili ulipo. Akili imeelimishwa vingine, mwili unaenda kuishi vingine. Imekuwa vita ya mwanadamu yeye mwenyewe na akili yake. Vita hii inaitwa fitna ya kiakili. Lakini nililopenda kulisema ni fitna ya amani. Leo kuna watu wapo wanafanya kazi ya kuvuruga amani ulimwenguni kwa faida zao. Nchi ikipoteza amani, wao wanakwenda kuingiza nguvu zao pale, wanachukua rasilimali za nchi ile na kuwatawala watu. Lakini huwa wanakuja wakitafuta sababu za wachache, wanapiga kelele kuhusu nini. Wakishaona kwamba hiki kitu ni cha ukweli, wanakuja kukipa nguvu na kuwahamasisha wale. Mwisho wa siku, kile ambacho walikuwa nacho, amani waliokuwa nayo, maisha mazuri waliokuwa nayo yakivurugika, hata ile haki waliokuwa wanaitafuta wasiipate, na mwisho wa siku maisha yanakuwa magumu na mabaya, wanajutia kule ambako wamekupoteza. Huu mfano wake mzuri, tizama Libya, nchi ambayo ilikuwa ina maisha miongoni mwa nchi duniani zilikuwa zina maisha karibu, kwa tathmini ya zama hizo ilikuwa karibu nchi ya tatu yenye maisha bora. Angalia leo kupelekewa fitina wakaikubali wachache. Leo Libya wanasema nini? Angalieni Iraq, kwa fitna iliyopelekwa leo wanajuta. Wachache waliopandikiziwa fitna ile ikaungwa mkono na kuambukiza wengine, leo wote wako kwenye vilio. Angalieni Misri, hali yake ikoje? Hii ni mifano kwa watu wenye akili. Sisi tusiingie mkenge, tusije tukapokea mambo kichwa mchungwa, mwisho wa siku tukatembea miguu juu kichwa chini, tunachekwa. Amani ni kitu muhimu sana, na kukumbusheni kwa nia njema kabisa, kwa maslahi ya si ya Tanzania, ni ya Afrika. Amani yetu ni tegemezi katika nchi zetu zote za Afrika, kama sio ulimwengu, lakini ni mfano mzuri wa kuigwa. Maisha haya ya mapenzi, huruma, kutembeleana, kusaidiana, maisha kama ndugu, ikivurugika amani hii tutayajutia kweli kweli.
Tumwombe Mungu atusaidie, atulindie amani yetu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki watu wake na viongozi wake. Wape hekima na busara viongozi na wale wote ambao ni maleaders wa nchi hii, wajue vyema kuiendesha vizuri nchi yetu. Na Mungu tunakuomba, maadui zetu tunakukabidhi wewe, kwa sababu amani hii ni ya kwako wewe. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.